Base inaanga so much secured inaanga airport.
True.
Unajua hivyo? Airport si kama supermarket, unaenda pale supermarket upite tu direct hivi upite through. Pale airport kuna ma sniffing dogs, kuna zile body scanner.
Sniffing dog ziko. Aha.
Yaani ukienda pale search unapigwa pale ile ni ile search ya kimataifa. Unavuliwa hadi nguo zote. Hadi kiatu unapasuliwa pale inaangaliwa hadi sole huku chini.
True.
So hakuna venye utapitisha dawa kutoka hapa hadi huko nje. Ni kimungumungu tu, na wenye wamefanya hivyo pia labda tu wamebahatikia tu. Watu wengi wana mashida, jamaa kuna shida, sijui shida ya macho, shida sijui ya nini, shida ya roho, shida ya kifua, nini nini. So na akona shida zingine mingi mingi za kidney. So unapata the moment umepelekwa pale, kama wewe ni human trafficker, umepelekwa pale kama mtu, unapata sasa unapasuliwa.
Oh.
So zile vitu zako mzuri mzuri unatoa, wanaweka kwa mjamaa fulani.
Oh. Wanawekewa
Na jamaa wana spend pesa mingi sana kwa watu.
ndo azinunue. Vitu vijana wanatumia hapa nje ni mingi, ni mingi.
Sana.
Utapata kuna jamaa amekula, anashikisha anakula jaba, at the same time jamaa anavuta bangi kidogo kidogo, unaona ametoa fegi amevuta, anaweka Chavez, unaona, na ni kichwa moja, kichwa ni moja.
Kichwa ni moja imejaa.
Sasa huyu jamaa utamruhusu aje kuwa na bunduki?
Huwezi mruhusu.
Yaman, Nikolo hapo hivyo ni Creative Television Podcast na daily tunakuwaga na story, tunachanua mayouth. By the way, jana tulikuwa hapa, last time tumekuwa na Man City, si ndio?
Tuko na Man City manze.
Man City manze niliona anasema at least tunachanua vijana. Kuna vitu zingine vijana wajui kwa street.
Lazima tuwachanue.
Kuna watu wamelalisha. So story zetu watu kumbe wakiwatch manze nimekuja kunotice wanalearn.
Hata ma comment section pale TikTok nilipost, niliupload. Napata wasee wana comment pia.
Alafu kuna video ya last manze niliona kuna viewer wetu fulani pale anakuwaga Naivasha. Hawanga loyal sana. Presenter, ujita presenter 001.
Big up President 001 manze, tunakubig up manze kwa issue yetu.
Yeah man.
Na pia tutakukaribisha tena kama kuna time unaweza fika.
True that. Alafu hiyo topic tulikuwa nao last time manze ilimguza. Kumbe tulikuwa tunadunga pati yake.
Tudunga pia party yake pia.
Tulidunga pati yake.
Nice manze, at least unafanya kitu.
Jo, alafu jo, sijui kama uliona hiyo vida fulani ule kijana alipigwa risasi.
Jo, video ya jana jo, ule kijana alipigwa risasi, alikuwa anauza mask.
Huyu kijana alikuwa anauza mask.
Alikuwa hoka. Lakini hiyo situation ikampata hivyo, lakini tunamwambia recover. Si ni kama alirecover ama si alipigwa headshot, lakini nasikia ako in critical condition.
Ile bana headshot man. Critical condition. Tunamuombea afueni manzee haraka.
Tumwambia afueni manze apone.
Hata mimi nilikuwa na plan kesho nikiwa na chance ndatembea hivyo usi.
Wewe utembee huo si yako Kenyatta?
Ako Kenyatta.
Wewe ndio muone manze, lakini kwa polisi alifanya hiyo kitendo jo, hiyo ndio unyama.
Niende. Justice must be done.
Justice must be done kwa kijana apate haki pia, au sio?
Lakini unaona polisi alifanya kitu fiti.
Hakufanya kitu fiti. So long as mtu hayuko armed na amesurrender. Niliona ile clip ule kijana kwa amesurrender, hakuwa armed na kurusha mawe.
True that.
So alikuwa amesimama tu.
Yeah.
But the police akaamua kumfanyia justice.
Niliona ni kama pia alikuwa anajaribu
Kujidefend pia, kujitetea pia, lakini sasa unaona
kujitetea, yeah. So kijana alikuwa unarmed, alikuwa tu na mask zile za black.
ilikuwa zile za black. La mapolisi wanafaa kufunzwa bana kuishi na mraia.
Yeah, so
Unajua kutembea kitu kama bunduki jo ni kazi.
By the way, unajua mwenye aliinventingi bunduki hata yeye mwenyewe alijiuanga.
Si alijimada.
Alikujanga kunotice jamaa amejenga kitu ingine powerful sana inaua binadamu. Na mimi husema hivi, as long as una own weapon ama unabebeshwa weapon ama weapon yoyote unaweza wewe ndio uko na authority kwa hiyo kitu. Hiyo kitu inakuanga dangerous design. Ukipoint nao mtu hivi na upull trigger.
Ni ngori.
After kupull hiyo trigger, unajua inakuwa ni another story.
Another story. Unajua hata kuna tungine polisi, kuna police officers wengine pia wameserve
Inakuwa for some years.
for some years na wajai pull trigger.
Hawajai pull.
Unajua hivyo?
So time kama hizo by the way wanachukulianga advantage.
Wako. Wachonga advantage sana.
Yeah. So unknowingly wanadhanianga ni kama hakuna kitu, hakuna mtu yote anawaona. But saa hii unajua technology imekuwa juu sana.
Naona lakini
Hizi simu zetu by the way zinasaidia.
saidia hata si unaona watu wa media walichukua hiyo video by the way.
Mi nilikuwa naona hata ingekuwa kama si mtu kuchukua na simu, hiyo clip haingepatikana.
Haingepatikana. Unajua sasa hii si ile time ya kitambo ya Moi. Sasa hii kila kitu kifanyika ni media.
True that.
Kitambo media ikukua. Ilikuwa lakini ilikuwa ina minimiziwa. So unapata kama ni media moja ndio ina cover vitu za president peke yake.
Yeah. Yeah.
So siku hizi unapata kila msee simu pale kwa pale, hata kwa TikTok ni nini, social media. At least kuna hiyo platform ya kitu kifanyike na trend, watu wanachangia, watu wanaona.
Wanaona. Na unadhani nini channel ya KBC inaonyeshaga hizo vitu kweli?
Broadcast. Channel KBC sio ni serikali.
But unadhani wanaweza onyesha?
Hata mimi last time kuna KBC ilikuwa ni lini, but sidhani kama unaweza onyesha.
Mi niko sure kama si hizi channel zingine, hizi private, hizi Royal Media, hizi KTN hizo, niko sure vitu kama hizo KBC hazionyesha stuff kama hizo.
Hizi leta stuff kama hizo. Unajua ni hao ndio nini ya Kenya. Hao ndio broadcast ya Kenya.
Yeah man.
So vitu kama hizo ni kama wanajichomea wenyewe.
So sijui we ni shughuli gani ushaifanya most hapa hivi yenye inakulipa sana?
Shughuli mosi inanilipa sana ni shughuli nishaipiga, ni shughuli tu ya magari tu.
Oh, ya magari. Yeah, so hapa hivi nje unajua watu wana hustle na different ways. Sijui kama ushai notice. For example, mi sasa unanipata mi nakuanga sandal designer, si ndio?
Eh, nishai notice hiyo shughuli.
Yeah, kuna mtu we pia kuna shughuli unafanya, kuna msee mwingine anafanya shughuli ingine, kuna mtu wa Uber, hivyo hivyo. So nilikujanga kunotice watu wana make do hapa nje, na hizo do ndo upate do mingi lazima ukuwe unafanya shughuli mbaya.
Shughuli mbaya.
Yeah.
Exactly. Ni point yako.
So for example, kuna shughuli mimi najuanga inalipaga fiti sana, ni shughuli ya human trafficking.
Human trafficking.
Yeah.
Kunini kwe naijua hiyo shughuli.
Yeah, kusafirisha watu, unapata msee umeitisha wasee, umewaleta wakuje uwapeleke job, but in deep down your mind kuna mahali unaenda kuwauza.
Eh, unda kuwauza ama labda unda kuwa slaughter.
Yeah. So hiyo shughuli inakuwaga inalipanga fiti sana design, but ikwangi shughuli poa.
Asi shughuli poa.
Eh, si shughuli poa.
Shughuli poa. Shughuli tukiangalia shughuli kama human trafficking hapa Kenya, hiyo unaona hii watu kupotea potea. Missing, unasikia mtu amepotea, missing person, mjamaa hajapatikana. Mshinanga jamaa aliendanga wapi? Huyu jamaa kumbe labda aliuzwa, labda alikatwa katwa akapelekwa parts zake zikauzwa. Unaona kitu kama hiyo.
Yeah, man.
Lakini si shughuli fiti by the way. Ni shughuli kuna dola, lakini tukiangalia logically ni kitu mbaya.
Eh.
Hata again, ni against the Bible, unajua hivyo. Hiyo ni kama umeuza mjamaa kama slave. Kuuza jamaa kama slave pia ni mbaya.
Ni mbaya.
Umuuza kama slave ama labda umuuza kama mtumwa ama labda umuuza aende achinjwe. Eh.
Unajua kuna time fulani kuna msee alikujanga kutafuta wasee waende wape job majuu. Huyu jamaa akacollect wasee wengi, akacollect watu bana.
Oh.
Kumbe huyu jamaa hakuna job anaenda kupeana. Sawa. Huyu jamaa alicollect watu ndio watu wakakam na akaprovide mpaka documents zote zenye watu wanasafiri nazo.
Watu wanasafiri nazo.
Eh. Hawa jamaa wanajua wenyewe wanapelekwa job, but hakuna job hawa si wanapelekwa. Manze hao jamaa walisafiringi kutoka Kenya mpaka hiyo nchi, siwezi taja hii nchi juu sitaki pia kuchafua jina, unaona. Hawa jamaa kufika airport za huko, manze documents zao zote zilichukuliwa.
Zilichukuliwa.
Eh, document ilichukuliwa ikakuwa ni wameseparatiwa, madem kando, wanaume kando, wale wenye wako energetic, kuna shughuli wanaenda kufanyishwa.
Maboi kando. Energetic pia.
Sawa. Au madem wenye wako warembo, wenye wa hivi hivi, yani wanaselektiwa, wenye wao wanaenda kufanya kazi kwa prostitution, wanaenda kufanya, wanafanya prostitution.
Prostitution.
Kuna wenye wanaenda kuserve kwa bar, but do ikitoka walipwi.
Walipwi.
Unaona, hiyo ni njia moja nini, human trafficking, nacheki.
Human trafficking.
So hapa hivi nje nilikujanga, mi naambia watu hivi, unaona, unafaa kuwa kama kuna mtu amekuaidia na kupeleka job mahali, kuwa rada, kuwa rada.
Hiyo ni kweli.
Mi niko sure wenye wanaochi video kuna wengi washaipitia situation kama hiyo, unaona.
Kwa rada. Situation kama hiyo. Wako wengi sana.
So ukiwanga huko unajua una sauti, ile nchi ujui, hata ukitoroka ujui utaenda wapi, una document yoyote inaweza kutoa huko.
Haunanga sauti.
Hata pia ukiangalia mileage ya kukutoa huko, buda una sauti, unaona.
Hauna sauti.
At the same time pia kuna kogana hii nini drug trafficking bado. Alafu unacheki before nitoke kwa human trafficking, kuna kogana ushaitembea kwa street ukapata walemavu.
Human trafficking. Eh, wanakuaga.
Usha imagine watu wanafikangaje Kenya?
Si ni tu hiyo human trafficking bado.
Yeah. So si kupenda kwa msee kukuja kukaa kwa street akiomba do.
Wanabebwa. Eh, si mapendeleo yake.
Hawa si wanakujanga Kenya wakiwa wamepromisiwa job. But job yenyewe ajui huyu jamaa amenunuliwa. Yeye ajui amenunuliwa, anakuja kufanya kazi yenye hakuwa na expect.
Amenunuliwa. Kenya kona expect.
No.
Eh, sai time watu wako careful hapo nje manze. Unajua mambo na uslave ni kitu cha kitambo.
Sana.
Mambo na sisi mwenye sisi kama Africans tulikuwa watumwa na tulikuwa colonized by the British people.
True.
So pata Wakenya wako wanachukuliwa pale, wanapelekwa nchi za nje kufanya kazi za sulubu zenye walipwi. So sai time pia ambapo unatembea, yaani watu na mingle nao, so if kutrust kuna trust msee. So kama ni mtu anakuaidia job, Always be careful na kitu na sign. Unajua mimi naweza letoa contract na sign tu, lakini siangalii contract inasema nini.
Be careful. Eh, true.
So unapata juu wewe kuna ile tamaa, uko depressed, unataka kwenda job, wewe utasign tu pale hata mimi kwenda job, kumbe unaenda kuuzwa.
By the way, hapo kwa kusign watu wamekuwa wazembe.
Watu wamekuwa wazembe sana.
Unapata page iko na vitu mingi sana za kusoma, alafu hapo chini kuna mahali pa kusign na kuweka kusign.
Kusign. Sasa wewe unajua una sign tu.
But mtu sasa asomi hizo vitu zote.
Asomi vitu zote. Eh?
Unaona?
Na hiyo ndio nasema kila siku umaskini ni adui. Unajua watu wakienda chuo, ukienda shule usome, usifundishwe, uko na that knowledge. So unajua mtu akileta kitu fulani lazima kwanza uanalyze.
True.
Kuna process lazima uchukue kwanza.
True.
Ameleta kitu fulani, kitu fulani ni mzuri ama ni mbaya. Wacha ni go through hii stuff nione kama ni kitu inanisaidia. So unapata sisi wengi wetu hatujapata that knowledge.
True.
So mtu alitoa kitu pale, najua hii kitu si nini kitu ya kuapply kwenda majuu. Sijafunga ile page nyingine inasema nini. Sijasoma terms and conditions inasema nini.
Yeye ashakimbilia kusign.
Wacha kule pale kusign. Next minute tunapelekwa ndege nje, human trafficking. Unajipata huko nje ugenini, wewe mwenyewe sasa hata ujielewi.
That's why unapata most people, watu wanateseka sana.
Watu wanateseka sana.
Unapata mtu ni foreigner, ajui mahali ataenda, yani yako tu.
Watu wanateseka sana. Yaani wako tu.
Unaona? The same same na hii kazi ya kuna kuwaga na hii kazi ya drug trafficking bado ni deadly.
Ni deadly pia.
Ni deadly sana.
So mbona nimesoma news, nimeona kwa nikiona news, nikifuata news from sema tu this year hadi saa hii tumekuwa na kesi kama nne apart from ile Nduta alishikwaga. Kuna wengine pia wamefuata fuata wengine karibu watatu hivi.
Mi hadi niko na mtu unajua bana, aliendaga nini? Ni nchi tu Thailand. Yeye sasa sahii amefungiwa Thailand. Unaona? Alisafirishanga drugs. Unajua wakiwa huku hizo drugs wanakato, sijui kuna vile wanafanywa alafu wanaekwa kwa tumbo. Na unapewa time.
Si ndio?
Time ya hiyo stuff yenye unafaa kuwa umefika destination ya huku. But sasa unajua vitu zilichelewa.
Mbele ya huko. Mchelewa.
Drugs ikaenda ikayeyuka ndani ya mwili yake bana, zikamharibikia mbaya.
Si ndio?
Zilishika mpaka ikabaki yenyewe ampelekwa OC. Watu wanashindwa huyu mtu ni nani, passenger wetu ni mgonjwa. Ako kwa nini? Unajua time alikuwa kwa airport bado.
Airport bado hajatoka bado.
Hajatoka. So ile nini ilimharibikia, hiyo drugs ilimharibikianga kwa tumbo.
Yaani deadly.
Kamlewesha kuruka. Sasa unachikia wale jamaa walimchukua wakidhani ni mgonjwa akapelekwa OC. Manze walikujanga kupata ni drugs alikuwa anasafirisha.
Si ndio? Una imagine drugs kama cocaine imeraruka kwa tumbo yako.
Ay, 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 ay. Ni noma manze.
Umemeza. Ni noma, unaweza hangaika. Lakini hapo joto unafaa kuwa careful manze. When the deal is too good, nasema when the deal is too good think twice. Hii deal imeletewa ni sawa. Unajua ndio upite pale airport, as much as kama kuna base inaanga so much secured, inaanga airport.
True.
Unajua hivyo? Airport si kama supermarket, unaenda pale supermarket upite tu direct hivi upite through. Pale airport kuna ma sniffing dogs, kuna zile body scanner.
Sniffing dogs ziko. Aha.
Yaani ukienda pale search unapigwa pale ile ni ile search ya kimataifa. Unavuliwa hadi nguo zote. Hadi kiatu unapasuliwa pale inaangaliwa hadi sole huku chini.
True.
So hakuna venye utapitisha dawa kutoka hapa hadi huko nje. Ni kimungumungu tu, na wenye wamefanya hivyo pia labda tu wamebahatikia tu. Juu ni kitu deadly kufanya. So watu sahii ndio nakwambia nini, umaskini adui sahii. Unajua ndio mtu afanye kitu kama hiyo ajui terms and conditions.
Ajui, yeah.
Wewe mwenyewe umeenda pale, nimechukua drugs ni sawa, naenda kupeleka hizi drugs Thailand. Hujui kama unaweza shikwa ama huwezi shikwa.
True.
So juu umedewa pesa before and after, unaona hii pesa, je, pesa ni mzuri zinatoka kwa block, unaingia kwa shughuli.
But sasa
Not knowing ukishikwa pale unasukuma miaka kadhaa.
True. But mi kuna swali mujiulizanga. Mbona is it that hizi vitu illegal zinakuwaga na do sana? Unapata sahi wewe sahi vile uko hapa ukiingilia hiyo shughuli ya drug trafficking, umeingililia human trafficking, unaenda kushika do kuruka.
Vitu
Yaani hiyo shughuli mbona huanga na do hivyo?
Shughuli hii kuna do. Kwanza wacha kwanza niongelee kwanza human trafficking. Human trafficking kuna do kwa wadosi. Unajua hivyo? Unajua kuna wale wa jamaa wanatumianga hata for example inhaler. Kuna wale wadosi wanatumianga na mashida. Jamaa kuna shida, sijui shida ya macho, shida sijui ya nini, shida ya roho, shida ya kifua nini nini. So kuna shida zingine mingi mingi za kidney. So unapata the moment umepelekwa pale kama wewe ni human trafficking, umepelekwa pale kama mtu, unapata sasa unapasuliwa.
Oh.
So zile vitu zako mzuri mzuri unatoa, wanawekea kwa mjamaa fulani.
Oh. Wanaekewa
Na jamaa wana spend pesa mingi sana kwa watu.
ndo azinunue.
Na tukikuja pia kwa drug trafficking, vitu kama cocaine, heroin, hizi hard drugs. Ushaona mtu wa mtaa anatumia drugs kama hizo?
Zi.
Zinaanga drugs za matajiri. So unapata shughuli kama hizi ziko na do juu, watu wanazi investia na watakuwa na do pia.
Oh, eh.
Pale mtaani watu wamezoea jaba.
Jaba na fegi na sigara, maori, hizo watu wamezoea mtaani.
Sigara, maoris.
So ukienda pale wewe ukishatoka kwa kitu kama that's why unaona kitu kama cocaine. In other words, cocaine ikilanda hapa Kenya, najua iko, lakini ikitumika vibaya vijana wanazaumia. Kwa nini? Kitu kama cocaine ni expensive kwanza.
Ni expensive.
We mwenyewe utasikia kwanza isikie imekushika. Na pia mwili wako itaka kutumia kuizoea kila siku, unataka kutumia kila siku.
Oh, yeah. Kuja kuizoea. Yeah.
Na pia ni expensive. So huwezi manage na huwezi maintain.
Oh.
Ni kitu tumefanya sasa, imetuma maboi wengi hell juu ya hiyo. Maboi wengi wametuma juu ya hiyo vitu na madawa za wanatumia. Si dawa kama hizi za kawaida, ni dawa zingine halali hata zifuata kwa hapa Kenya. That's why Kenya wamejaribu kuzipiga vita sana zisizopatikana hapa Kenya.
Oh, kwa hivyo sasa hiyo ndio inatumaga hizo stuff zinakuwa hivyo expensive.
Inakuwa very expensive sana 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 sana.
Na ukipata shughuli kama hiyo unaweza fanya kweli?
Mimi pata shughuli kama hizo ni sawa, naweza taka kuomoka, lakini mimi najipenda mwenyewe.
Na kuna shughuli fulani nimeona ya kuuza nini, kuuza inaitwaje kidney.
Eh, manze.
Nimeona wasee wanauza kidney. Kuna kitambo hapo hivyo watu walikuwa wanauza gai kidole bigi.
Wasee wanauza kidney zao.
Sijui kuliendaga aje.
Watu wanauza vitu. Nakwambia umaskini adui. Mjamaa anauza ngadi, watu huuza ngadi mbegu zao. Unajua hivyo?
Ai.
Watu huuza hadi mbegu. Kuna mradi ilitokeanga, I think ilikuwa last year. Kuna mradi ilitokeanga, mradi fulani ulikuwa unapewa pale kikombe, unajaza nini? Unajaza mbegu zako na unalipwa.
Unalipwa.
Na ni pesa mzuri. Ni pesa mzuri sana.
Hiyo ni noma.
So unapata je, umaskini adui. So tukiongelea mambo na kidney unapata si kitu ya kwanza tumekuwa tukiwitness, ni kitu imekuwa from time to time.
Endelea ni control.
So pata majamaa pale mtaani amesota kidogo kidogo, amechukua kijuu, unasema na kidney moja ama hadi saidia mtu wa familia yenyu.
Saidia.
Unajua hivyo?
Na huku mtaa ushaipata mtu yote maybe anahusika na kuuza vitu kaa hizo ama kuna mwenye anadai kuuza?
Mimi pata maboi wengi. Si mimi zingine na mingo na pale maboi mtaani. Pata majamaa amesota barara, anakuambia, "Bro, mimi naweza uza hadi kidney yangu ba." Juu nyewe condition, kuangalia condition yake yenyewe jamaa jiwezi. Na sasa anaona kitu anaweza kitu value kwa mwili yake, anaona hiyo kidney, juu sasa na kidney nyingine sana, acha niuzie kidney yangu ndio at least ni survive. Juu ni do pia ni mita.
Ni do ndio.
Lakini pia tukiongelea mambo na kuuza kidney pia unaweza gongwa. Hakuna shughuli yote black market, hiyo ni shughuli ya black market bado. Hakuna shughuli yote ya black market ina going through vizuri.
Inaendaga true.
So unaweza na pale uze kidney yako ukose kulipwa. Unajua hivyo?
Niliona kuna jamaa fulani pia social media alikuwa Facebook. Huyo jamaa alikuwa na complain ameuza kidney yake lakini hakulipwa.
Na hakulipwa. Kwa nini? Black market ni shughuli chafu.
Kwa hivyo mtu anaweza survive na kidney moja.
Mna survive na kidney moja, vifiti sana.
Vifiti vifiti.
Lakini kidney yako unafaa kudonate where necessary. Inafaa kuwa mimi na donate kidney yangu na pia na ya familia yangu, na donate kitu kama bone marrow yangu juu nataka kusaidia mtu wa familia yangu fulani.
Juu ya labda familia.
Nikidonate damu yangu ndio inasaidia mtu fulani, unaona? Lakini sio unajua unataka kuuza kidney juu unataka do. Adui ni umaskini. So watu kama kuna do, do ziko. Unaona hata Albert, Baba Albert. After kuguzishwa do.
By the way, huyo jamaa mi yenyewe huyo mzae ameniudhi sana.
Unaona?
Sababu hebu niambie huyo mzae before kijana wake hiyo time alikuwa anafuata kijana wake, alikuwa anasema Ruto amemuulia mtoto nini nini.
Alikuwa na msifu.
After jamaa amejengwa domo na vitu anasema mara huu anashukuru Ruto kuchukua kijana wake kama wake, amemsaidia matanga.
Kama wake.
Hizo ni ufala manze.
Hizo ni ufala manze.
Hebu niambie kama si watu kutoka kwa street, huo mzae unadhani hata sasa angekuwa wapi?
Hata angesikika.
Angesikika kidogo, unaona?
Angesikika hata kwanza. Hata hiyo kesi ingeishaga tu hivyo. Juu ya nini? Juu maskini. Hata nani, though nani alimsaidia, Eric Omondi alimsaidia, team Sisi kwa Sisi walimchangishia pesa hadi namba ikajaa na pesa. Lakini bado mzee wetu ni yule yule tu bado. Wewe umeenda pale umechukua do juu maskini, sasa imefanya hadi sasa unapewa mita 2. What is mita 2? What is 4 million?
But sasa unajua unaangalia to some extent huyu mzae pia wewe unaelewa tu situation ule mzae ni mtu wako, si ati ni mtu wako na do.
Hizi rudisha.
So unajua hata do hiyo kidogo inamchanganya.
Si mtu ako na do pia.
Anabaki kusifu hadi hiyo rezo.
Lakini si unaona Samuel hao, lakini si unajua angefanya after justice imefanyika.
Mpaka nyumba si amejengewa?
Wacha kwanza justice, wale jamaa walihusika kwa kifo ya huyu jamaa wapelekwa pale wahukumiwe. Ndio sasa wewe hata ukipewa do ni sawa, do ni zako, hatuwezi kataa. Lakini before, mbona uchukue pesa before? Unaona? Kila siku Adui ni umaskini.
True. Adui
Sasa unajua shughuli zote unafanya, sasa unafanya shughuli zote mtaani, unafanya shughuli gani? Sasa napendanga kufanya nikionanga msee anapigwa amefungua bizi yake pale mtaani anafanya bizi yake. Wewe mwenyewe unajitegemea.
True.
Unaona, utegemee mfuko ya msee.
Yeah.
Unajua pale wewe nasema the is too good thing twice. Pale umepewa kitu kama hata firearm, umepewa bunduki, una own illegal firearm uko nazo. Sasa unaona juzi zilichomwa.
Zilichomwa by the
Na bado ni hiyo, si bado ni mradi ya msee bado.
But sasa wewe unadhani hizo bunduki huwa zinafikia je raia?
Si ni through mabandits. Hawa jamaa wanaona illegal firearms karibu wote. Ni kama tu marebels. Unajua marebels. Wale jamaa wanataka kupinganga serikali tu hao. Sasa hii ndio kazi yao jamaa. Na hatuja gava je tuambianga hao jamaa wanakuwa supplied aje na hizi ma firearms.
I think unaona kwa government
Unajua kitu pia mimi hii ni kitu yenye pia inanishangazanga pia.
Hawa watu kuna msee huwa anasimamia tu kuwapea vitu kaa hizo.
Uone maji hizo AK47 zote zilikuwa na rounds of ammunition zote zilikuwa na mamawe. Na zote ziko loaded.
But niko sure hawakupeana zote.
Though hakupeana zote, lakini tunajua kwa kila bunduki ya askari, kila bunduki ya serikali kuna serial number.
Hazikupeana zote. Serial number ya.
So ni aje hizi hazina? Sasa zinatoka wapi?
Bana, binadamu ni mtu achana na bana.
Bado machana binadamu.
Unaona hapa Nairobi? Hapa Nairobi kuna, yani we jua watu wako na masilaha zingine deadly deadly.
Ndio hiyo sasa.
Yenye hata serikali sasa ikiamua vita ile serious, ndio hizo silaha unaweza stuka kuziona.
Si ndio?
Ushaipata kuna time fulani ile mtaa fulani ya Kiamaiko. Kuna time kulikuwa na vita ya, kuna polisi aliuanga kijana hapo hivyo.
Nakumbuka hiyo sijui ngori.
Unajua vijana walitoanga mabunduki hapo mpaka polisi walikuwa wanakimbia.
Ndio sasa.
Ni mtaa ndogo lakini unapata vitu ni bigibigi hapo ndani.
Na watu wame own.
Unajua hiyo mtaa vile mimi naionanga inakuwa imebeba watu wengi sana. Kuna Wasomalia wako hapo ndani. Kuna wale wa hao watu wanatokaga Wajir huko juu, huko Turkana, unajua wako hapo ndani. Na huko naye kukuwa na silaha inakuwa rahisi sana.
Wapo ndani pia.
So hao watu wanakuwa kwa mtaa. Unaona? Hao watu wanakuwa kwa mtaa design. Kuna vitu wako nazo hapo ndani zenye siku moja gava ikaleta mchezo hata hao wana resist.
Si ndio?
Si ndio? So I think sai si ka kitambo, naweza sema tu hivyo.
Sasa kama kitambo.
Sai si kama kitambo design. Unaweza fanya tu kitu na mtu anakuacha.
Na mtu akuona, mtu anakuacha. Na tukiangalia hizo ma firearm. Nadhani gava in any chance inaweza fanya watu wakuwe licensed.
Hapana. Na hata hakuna mtu anaweza kwenda ku license. Juu in fact wataulizwa hiyo kitu ulitoa wapi. Ama maybe useme kuruhusu watu.
Sinasemani kama nasema yani kuko tu na shop fulani ya firearms inauzwa.
Hayo ni noma hiyo.
Kama majuu unapata majuu pale USA ukifika 18 unaenda kuchukua license pale ujame. Si for self protection.
Hey bana, Kenya, unajua Kenya watu wana tabia mbaya. Kenya watu wana tabia mbaya design, huwezi kubali mtu kuwa tu na bunduki illegal hivyo. Legal. Hiyo watu watapigana mbaya sana.
Sinaona ni kama sina nakwambia ndio sasa watu wapeni heshima.
Hakuna. Hiyo hata gava haiwezi kubali kitu kama hiyo. Hata unaweza sikia serikali inabadilishwa. Wewe si unajua Wakenya ni wakina nani? Kenya sasa hata ukiingia sasa TikTok ni Kenya tu ndo.
Ina trend.
Kenya ina trend.
So niseme nini chance tu serikali iseme nyinyi tunapatia bunduki na license kila kitu.
Hapo hata serikali yenyewe
Mimi naona kama kutakuwa na heshima fulani at least watu wanakuwa wameogopana. Juu unajua jamaa unamwendea unajua huyu jamaa ako armed.
itakuwa, lakini sasa itakuwa, lakini itakuwa ni wasiwasi kwa serikali.
Pia itakuwa kwa serikali.
Kama ile siku, hebu niambie, watu waliingia parliament na hawakuwa na silaha.
Bunge.
Sasa hebu niambie mtu akuwe na silaha, si ataingia hadi State House?
But I think vitu zote wanatumia vitu kunaongelea mambo na drug trafficking na hizo human trafficking. I think ni kama hizo drugs zinafikanga huku Kenya. Jule hizo drugs hard hard kazi zinafika huku Kenya.
Kufika Zinafika.
Hao vijana wako na energy bana.
Zinafika. Kama we niambie, kuna jamaa hata ashaipatikana na guruneti. Jamaa alipatikana na guruneti karibu 7. Sasa hebu niambie drug tu itamshindaje kufika nazo?
Na hizo drug ndo zinacontrol vijana hapa nje. Unajua hivyo.
Ya, hizo ndo vitu zina control watu.
Sijui wanakula zile madawa za machizi
Unajua hapa Kenya nilikuja kunotice vitu vijana wanatumia hapa nje ni mingi.
sana.
Ni mingi. Utapata kuna jamaa amekula, anashikisha anakula jaba. At the same time jamaa anavuta bangi.
Kidogo kidogo unaona ametoa fegi, amevuta, anaweka Chavez, unaona? Na ni kichwa moja.
Kichwa ni moja imejaa.
Kichwa ni moja. Sasa huyu jamaa utamruhusu aje kuwa na bunduki?
Huwezi mruhusu. So inamaanisha life expectancy ya sasa hivi vijana sana kwa utafika 50.
Ni noma sana.
Ni noma mzee.
It's either what, by the way watu wanafai kujicontrol.
Tunafaa kujicontrol.
Kuna age fulani nilikujanga kunotice between age ya 1 mpaka tuseme I think 90 ndio sana sana watu hufika wakiwa less, ndio? Between hapo 1 mpaka 90 unajua kuna age haikuangi hapa katikati. Si wengi wako, lakini si wengi. Around 20 something, 20 something to 35.
Put something hapo.
Unajua watu wakwangi wengi.
Watu wakwangi wengi by the way.
Watu wakwangi wengi juu ya hizi vitu watu wamekuwa wakitumia, labda wasio wanaingilia kwa uwizi.
Inakupea steam fulani.
Inapea, yani imefanya, kuna vitu zimefanyanga watu wakamadwa hiyo age. Sasa hiyo age inakuwaga ni blank.
Ni blank sasa.
Iko na watu si wengi.
Watu si wengi sana kwa hiyo age. Na sasa ukiangalia hizi drugs zote wanatumia, unaona gani afadhali? Ukitumia hapa Kenya.
Buda, unajua kitu ya kwanza, hata ukiangalianga kwa nini, kwa paketi ya sigara kuna kitu inakuwa imeandikwa, hata kwa chupa ya pombe inakuanga imeandikwa kitu fulani, excessive consumption of alcohol is harmful to your health, si ndio?
Excessive alcohol is harmful.
The same same pia kwa sigara kuna kitu inakuwa imeandikwa hapo.
18.
So mi siwezi sema hizi drugs zinakuanga mbaya, mtumiaji ndiye anakuanga mbaya. Wewe unataka uvute sigara, the same time uvute bangi, ukunywe pombe, utumie nini nini, unaona?
Mnanga mbaya. Utumie excess.
So mi siwezi sema ati kuna drug yote inakuwaga mbaya, watu wenye wanazitumia ndo wanakuwaga na shida.
So by any chance basi makampuni basi wazitinge hizo kampuni basi zifungwe za sigara nini nini za pombe. Zinafaa kutingwa ama tu watu wa control. Juu ni kama basi wana encourage.
Unajua
Unajua hivyo. Usho na mtu ametoka rehab. Umpelekwa rehab pale hata mwezi kaa 3. Kama stupid bale pelekwa rehab pale akarudi bana kunywa pombe tena nda michizi zaidi amefurafura mashavu.
Na amerudi bado anakunywa pombe. Hey, unajua kitu ya kwanza hizo kampuni zikifungwa, kitu ya kwanza itakuwa poverty itaongezeka, watu watakosa kazi, unaona?
So then Taongezeka pia joto komboka.
Yeah, so sioni kama kunaweza kuwa na chance yote ya kufunga hizo kampuni za hizo drugs.
Jibu unaona kama kampuni na nini inachangianga. Unajua this secret behind hizi mapombe. Unajua pombe hata as much as wanakuonyesha na kupiga advert. Hakuna siku yenye pombe marketing yao watakuonyesha kitu mbaya kuhusu pombe. Unajua hivyo?
Na kuna siku yote nishaionanga Kenya Breweries tata ama kampuni yote najenga pombe inatoa advert na mlevi.
Na mlevi hakuna.
Ushawaiona?
Mbona tu siku moja waseme ati hii ndio madhara ya pombe kukunywa sana.
Hawezi.
Wawezi. Kwa nini?
So ni kujificha tu. Unaona hiyo ni business.
Unajifichaga tu.
Hata wewe mwenyewe sasa ukiuza kitu ama ushaendaga pale sokoni ukapata kuna ndizi zimebondeka bondeka, huyo jamaa atakwambia tu hizo ndizi ziko sawa.
Ziko sawa eh.
Hawezi kuambia ndizi ni za udu. Unaona? So mtu huwa na protect kenye anauza ama kenye namletea do.
Ni noma, ni noma sana. So makampuni hapo nje by the way, ndio nimesema kila siku nasema kila siku adui nayo ni umaskini. So kila kitu inakuja Kenya sisi tunachukulia tu hivyo. Hatuwezi pinga.
But ni sisi tu tunaweza advise hawa. Tuwezi advise kampuni jua jamaa wako after money. Bora wauze pombe, si ndio?
Wako after money by the way. Bora wauze, sales zimeingia eh.
Bora wapige sales. The only thing tunaweza control ni hawa jamaa wanatumia hizi vitu. Hizi vitu si mbaya, we tumia hizi vitu kulingana na vile inasemekana. By the way, hata dawa pia unajua kutumianga excess ni noma.
Inasemekana manze. Ni noma, inaku affectiki.
Inaku affect. So the only thing tunaweza fanya, kuna time gava ilikuwa imeamuanga watu watumie tu pombe weekendi.
Addiction pia. By the klabu zinafaa inafunguliwa hata kama ni weekend mara moja.
Ilikujanga ikaisha.
Klabu bana, sherehe imekuwa ni alongside Thika Road, imekuwa ni sherehe ni daily.
Hey. Jamaa manze ni jamaa ni wa 20s na manze anakaa mtu wa 50s.
Anakaa mzae, unapata siku hizi kuna watu wanapiga sherehe wote kila age. Unajua kitambo, unajua ungeonekana kwa klabu ni nini, kwa ni noma na maparo.
Ilikuwa noma sana. Alafu kitambo pia
Ama siku hizi ni kama maparo wamefail.
ulikuwa ukiingia kwa klabu lazima uprovide ID. Lazima ukuwe na ID ndio uingie kwa klabu. Sasa unajua hadi kuna watoi, kwanza hebu ingia Sunday. Sunday hebu ingia town uone.
Ingia hata unapata watu ni wengi.
Vijana wadogo wadogo wameingia, wanaingia tao, wanafanya mambo zao hapo hivyo.
Mimi naona mtu anavuta shisha mzee.
Noma sana. So hizi vitu Hizi vitu ni noma manze.
Kifua nachoma kifua mbaya.
Tuangalie vile tunazitumia. Alafu pande ya hiyo human trafficking, hata kama uko desperate aje na kazi, mtu asikudanganye ati anakupeleka job na ni mtu hata ujuani na yeye, hujaionana na yeye.
Ndio sasa. Job mahali.
Unaona? Mi kuna time tumetembea tumeenda ushago mazishi fulani. Sawa? Kumbe ilikuwa around Lake Victoria na mi unajua time bado sikuwa nimewahi pandaga boat. Tuliona giza mtu wangu. Unajua before tupande hiyo boat niliona kuna kisu ilikuwa kwa hiyo boat.
Kisu.
Kisu ilikuwa kwa boat tu ya kukata neti. Kidogo nikasikia before tupande boat tena nikasikia wawili jamaa ameitisha visu mbili. Sasa kumaanisha wakipewa hizo visu mbili, visu ni tatu kwa hii boat.
Kwa boat.
Sisi tukaingia kwa boat. Unajua watu wengine wajui rada ni gani. Juu mimi nilikuwa hapo hivyo nilikuwa nachukua mavida nafanya fanya nini nini. Sasa sisi tumeingia kwa boat, tulikuwa mademo alikuwa mademo wa tisa. Maboy alikuwa wa tisa, mademo wawili. Si safari imeanza, tumetoka hapa ni kama tumefika kama mita karibu 100 meters tumeenda. Tushatoka kwa show. Tumesonga, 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 nikaanza kuwa na wasiwasi. Nikaanza kufeel hapa kuna kitu inafanyika. Hizi visu ziliitishwa za nini? Na hakuna kazi zinafanya.
Hakuna samaki mnavua.
Hakuna samaki tunavua, si tunapelekwa kuvukishwa island. Na island unajua ni kutoka hapa mpaka Thika mjamaa.
Ni mbali sana.
Mbali sana, kilomita kama
Kilomita mob sana hiyo.
sana, si ndio? Buda tumesonga, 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 wala jamaa kaanza kuongea lugha yao sasa. Hey, sijui nini nini. Kidogo kuna jamaa walikuwa na shika mafishi huku kando kando wakaanza kuwaita. Kujeni, jamaa kuwaikama. But the moment tulifikanga the other side ya island, jamaa alitucommand, shukeni kwa boat haraka, kila mtu ashuke aende the other side. Boat iwekwe kando. Manze tulikataa. Nakwambia tuliletanga shida. Tulileta shida design. Kumbe pia nilikujanga kunotice wenye tulikuwa nao kwa hiyo boat hakuna mtu alikuwa mrahisi.
Si lazima ukauke.
Tuligeuzianga jamaa.
Lazima ukauke kuwe ngumu. Kani mbaya ni mbaya.
Tuligeuzianga jamaa. Lakini mi kenye mi najua mind ya jamaa ikuanga fiti.
Haikuanga fiti.
Na hiyo kitu ina fall under human trafficking.
Human trafficking.
Unaona? Mi kenye najua hizo ni shughuli zinaendelea.
So bado shughuli inaendelea bado.
Ukiwa mnyonge unapotezwa mjamaa. Na mi kitu nikujanga kunotice ni unaona between a lake, sawa, surrounding a lake hapo lazima kukuge na biashara mbaya inaendelea.
Unapotezwa mjamaa. Lazima kuwe na biashara inaendelea.
Lazima kuna kuwaga na biashara mbaya. So the moment tulirudi hivi tukashuka kwa hiyo boat, tukaanza ku explain ya msee mwingine mwenye hakuwa around hapo hivyo kwa lake. Tukamwambia kuna kitu fulani imetufanyikia hivi na hivi, hebu tueleze nini ilikuwa inafanyika. Juu wewe jamani wa hizo area.
Ni hizo ila najua hizo ila vizuri.
Huyo jamaa alituambia nyinyi mko na bahati sana. Hapo hivyo mara mingi watu hutolewa kafara ndio boat. Hiyo boat imetolesha kafara. Huyo jamaa next time akienda kushika fish anapata more catches.
Oh, napata more.
Unaona? So ni ile ubraveness yenye tulikuwa nayo, na ile umoja tulikuwa nayo ili to save, to save.
Ndio ile nilosaidianga.
So kenye iko ni hapo niko sure nini human trafficking inafanyika hapo.
So na inafanyikaga. Ni shughuli inaendelea hadi saa hii.
Yeah.
Juu unaona ngadi zimu siangalie stories za mabahari bahari. Si kwengi stories za uongo.
Azikuwa ukweli.
So vitu zinapatikana huku chini kwa bahari zinanga vitu pia. So watu wako na answers hapa nje.
Yeah man. So labda kuna mtu anawatch video ashaipitia vitu kama hizo, comment section iko hapo hivyo unaweza bonga.
Conversation ni muhimu pia.
Yeah man, si ndio? Wewe ushajipata kwa situation kaa hiyo yenye uko mahali design hauna sauti?
Though mi nishapata situation kama hiyo yenye sina sauti, lakini vile musemanga daily. Bonga na bro yako. Chapia na bro yako.
Yeah man.
So unajua kama kuna tunakusumbua na kudepressed, before ufanye hiyo shit unataka kudo, kwanza seek advice kwanza.
True.
Uliza mjamaa pale, buda, nimesota lakini nataka niuze kidney manze. Shughuli inaweza make it kweli. Lakini unajua unaweza enda kuuza kidney na ukose ku make it pia.
True that.
Juu ni shughuli ya black market.
Yeah man.
Unaweza enda pale useme acha ni kidney yangu lakini kwa njia mbaya udedi. Unaona pia.
Yeah.
So when the deal is too good pia manze, think twice.
Yeah man. So mi kenye naambia watu hapo hivyo kama kawaida manze, tunapiganga show daily. If any case uko na story yote ya kushare, You are welcome, si ndio?
You can reach out.
So unaambiaje watu hapo tukimalizia?
Mi naambia majamaa hapo nje manze, be your brother's keeper manze. Kuwa tembea na bro yako, bonga na bro kila siku, unaambianga daily. Bro ukiona anapotea anaenda mahali penye si fiti, mchanue, mchanue.
Control. Yeah, man.
Kaa na bro yako chini, mbonge, bonga na bro yako mtaani, bonga na sizi yako mtaani, bonga na mtoi wenyu mtaani. At least wacha ashare nini nini endelee na mfanya na mwapinia.
Yeah.
Labda kuna vitu anapitia pitia na go through which pia wewe hujui.
True.
So unajua the moment umeongea naye unamsoma, unampatia advice pia, unaona. So usione anaenda kuingia kwa matope pia unamsaidia kuingia kwa matope zi. So watu ni kuinuana na kujengana. So when the deal is too good, think twice manze.
Think twice. Yeah, man. So tunashukuru sana kauja umewatch video yetu na uja subscribe, we ni mgeni manze, tunakusihi sana subscribe na uhit hiyo notification bell ikuwe on, si ndio?
Manze, yeah, manze.
Yeah man, until next time.
Until next time, God bless.
Yeah man.